Once again, karibu sana kwenye YouTube na asante kwa subscribers wote ambao mmeendelea kutuamini hapa, kwa sababu huu ni upendo wa kiwango cha VVIP. Oya, kamati tendaji ya TFF kwa mamlaka iliyokuwa nayo iliketi June mwaka 2019 na kufanya maboresho ya kanuni zilizopo, yani tunaita kwa Kiingereza amendment, si ndio? Iwapo tutakuwa na uwakilishi wa timu nne, kanuni zitakuwa kama ifuatavyo. So join na mimi hapa kwa ajili ya kuweza kufahamisha kuhusiana na mchakato wa uwakilishi wa timu nne katika mashindano ya kimataifa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Oh yeah. Kwanza walirejea kanuni ya 7 kifungu kidogo cha 14 katika msimu wa mwaka 2018 2019 iliyokuwa inasema kwamba hivi: uteuzi wa uwakilishi wowote wa mashindano yoyote ambayo msingi wake unatokana na ligi kuu utafuata ubora wa nafasi ya timu husika katika msimamo wa ligi kuu. Timu yoyote itakayochaguliwa kucheza mashindano yatakayoandaliwa ama kuidhinishwa na TFF kutokana na nafasi yao katika ligi kuu watawajibika kucheza. Hii kanuni katika msimu huu hapa wa mwaka 2020 21 ipo kama ilivyo, ila inapatikana katika kanuni ya 8 kifungu kidogo cha 15. Pili, walirejea kanuni za ligi ya mabingwa CAF Champions League na za kombe la shirikisho CAF Confederation Cup, zote zipo kwenye kanuni ya 4 ushiriki katika vifungu 1 mpaka 4. Kanuni za ziada iwapo kutakuwa na uwakilishi timu nne kwa mujibu wa kamati tendaji ya TFF Juni 2019 ilikuwa inaeleza kama ifuatavyo. A, ushiriki wa klabu bingwa CAF, klabu bingwa ya ligi kuu na klabu mshindi wa pili wa ligi kuu watawakilisha Tanzania bara katika mashindano ya CAF ya ligi ya mabingwa CAF Champions League. Iwapo itatokea katika klabu bingwa ama ligi kuu na klabu mshindi wa pili ligi kuu mmojawapo kutoshiriki kwa namna moja au nyingine, klabu mshindi wa tatu wa ligi kuu atashiriki mashindano hayo. B, ushiriki wa kombe la shirikisho kwa maana ya Confederation Cup. Moja, klabu mshindi wa tatu wa ligi kuu na klabu bingwa wa kombe la FA watawakilisha Tanzania bara katika kombe la shirikisho la CAF kwa maana ya Confederation Cup. Iwapo kombe la FA halikufanyika, mshindi wa tatu na wanne wa ligi kuu watashiriki kombe la shirikisho la CAF. Iwapo klabu bingwa kombe la FA ndio huyo huyo mshindi wa tatu wa ligi kuu, basi mshindi wa nne wa ligi kuu atashiriki mashindano hayo kutokana na kigezo ambacho kimeonekana kuzungumzwa. Na nne, iwapo klabu bingwa kombe la FA atakuwa ndio klabu bingwa ligi kuu ama mshindi wa pili wa ligi kuu, basi mshindi wa nne wa ligi kuu atashiriki mashindano hayo pia, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeelekezwa. Sasa ni rasmi, Tanzania msimu ujao inapeleka timu nne katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika zikiwa timu mbili na kombe la shirikisho barani Afrika zikiwa timu mbili. Hii inakuja baada ya klabu ya ASC Jaraaf ya Senegal kuondolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho ya klabu bingwa na klabu ya Coton Sport ya Cameroon kwa goli la ugenini baada ya jana kushinda kwa magoli 2-1, huku mchezo wa mkondo wa kwanza ilifungwa kwa goli 1-0 nchini Cameroon. Baada ya ASC Jaraaf kutolewa nchini Senegal, imebaki na alama zake 15 huku Tanzania ikibaki na point 27.5 baada ya Simba Sports Club kutolewa katika hatua ya robo fainali na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Sasa ni rasmi, Tanzania itapeleka timu nne msimu ujao baada ya kuwa na pointi 27.5 ambazo haziwezi kufanikiwa au kufikiwa na nchi yeyote. Asante sana Simba Sports Club, asante Young Africans, asante Namungo. Kongole pia kwa Azam kwa sababu mmeshapata Mdevele kwa ajili ya kupitia katika kanuni hizi na walau kunufaika kwa ajili ya kuweza kupeleka vilabu kushiriki katika mashindano ya kimataifa msimu ujao. Though naiona kabisa klabu ya Biashara United nao waweza ikapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa katika msimu ujao baada ya kutengeneza uwiano mzuri sana wa kusimama kwenye nafasi ya nne wakishindana vilivyo na klabu ya KMC kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Niachie maoni yako hapa chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Ili uendelee kupata update mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi na duniani kwa ujumla.